Nitakwambia. Umeona? Kwa hiyo mtumbwi kabla ya wiki mtumbwi ulikuwa umefika.
Ni mtumbwi wa mashine na wenyewe
Mtumbwi ule ulikuwa mashine. Sema sasa hivi hapa, akaniambia sasa hivi hapa mjomba, naona sasa hapa tuanze kazi wawili, kulingana kule hela ulikuwa unalipwa hela kidogo, huku naona sasa mimi hapa nitakuwa nakulipa mimi kama mimi, tuanze kazi. Umeona? Tukaanza kazi na mjomba. Siku ya kwanza tukaanza kazi, tumezunguka tukarusha nyavu kuvuta aisee, tulipata aisee samaki wengi sana, tukapata yani hata yani wanasema yani sijui nisemeje, tulipata hadi mzigo mwingi, afu tuko watu wawili,
walikuwa ni samaki dagaa.
walikuwa ni samaki, pata samaki hadi tukapata samaki wengi sana mpaka nikafurahi. Siku tena ya pili hivyo hivyo tukaenda kule tulipata aisee samaki wengi aisee, nilifurahi afu kurudi, afu kwa sababu nilikuwa narudi kwa mke wangu nikarudi yani nikampelekea pesa aisee, nilipomkabidhi pesa aisee, mke wangu alifurahi sana. Nikaona familia kama mke wangu anafurahi, basi niendelee na kazi. Kesho kama siku tena ya tatu tumeenda tukarusha nyavu zetu. Basi hivyo rusha nyavu. Yeye narusha hivi nyavu. Kwa mbele hivi namuona mtu anafanana na mimi.
Saa ngapi?
Hiyo saa 8. Matukio mengi ambayo nilikuwa naona mimi ni saa 8, saa 7. Sasa nikashtuka sana. Nilivyoshtuka ile kurudi hivi kwa anko. Hii narudisha tena hivi macho. Anko ana kama vile ananikandamiza. Hii kurudi hivi. Nashangaa tena yule mtu hayupo.
Ulimuuliza anko
Sikumuuliza anko kwa sababu mazingira tulikuwa ameshanielekeza. Nikakaa kimya, lakini nikapigwa na butwa. Yaani nguvu zikaniisha. Ilibidi yani nilikaa kama kwa dakika 5 nimepigwa buku. Yaani ile bombwazi. Siongei wala sifanyi, jasho ilinitoka. Mbona yule mtu kavaa nguo zangu alafu anafanana na mimi kwa nini?
alikuwa amesimama juu ya maji
Alikuwa amesimama juu ya maji alafu kavaa nguo zangu, muonekano wangu ule ule, sura yangu ule, yani sura yangu nilivyo mimi ninavyonyoa. Hai, sasa nilipata mshangao sana. Tulienda kuvua lakini usha nanga zetu tumevua, lakini moyo wangu yani ulikuwa nawaza tunawaza. Lakini anko akawa ananipigisha story mitatu ni za kazi. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini ili kunitoa tu kuna yale mazingira. Umeona? Siku nimerudi nikaja nikamhadithia mke wangu. Mke wangu akasema sasa tutafanya nini? Lakini siku nyingine unapata unakutana mke wangu ananiambia kazi ndio hivi na changamoto, kila kazi ina changamoto. Umeona, jikaze tu mume wangu. Tuanze ukapata pesa ukaachana na hiyo kazi. Umeona? Basi hivyo hivyo tumeendelea kufanya kazi na anko, kufanya kazi na anko. Basi siku moja ambayo siwezi kusahau. Tumeenda tumeshavua muda kama wa saa 8, saa 9 hiyo. Mbala mwezi sasa imetoka. Kwa mbele hivi, yani katikati ya maji naona kama vile uwanja wa mpira. Yani uwanja wa mpira unavyoona uwanja wa mpira.
uwanja
Uwanja wa mpira. Usiku huo. Nyasi safi. Hey. Sasa nipigwa na bumbuazi. Mbona tena inakuwa hivi? Ile kushangaa, nashangaa. Ni uwanja yani uwanja ni safi na nyavu. Nikasema Mungu wangu, mbona tena kuna maji kunakuwa na uwanja wa mpira.
Na wakati huo mlikuwa mmegoa, mmepaki au
Wakati huo tumefanyaje? Tulikuwa tumegoa nanga, umeona? Ikusubiria sasa. Umeona? Maana mkiwa mnasubiria pale mnakuwa mmekaa. Kama mmekaa pale, kama wakula anakula. Umeona? Basi nimekaa hivi naona uwanja wa mpira. Nikapigwa na butwa. Mbona tena inakuwa hivi? Uwanja vipi tena hapo katikati ya maji? Huku yani naona nyasi safi, magoli. Kurudi nyuma kuangalia tena hivi. Kama ni labda hivi ni mshtue hivi yangu ile ni mshtue yani ile kuangalia hivi, unaelewa kama unaweza kuangalia kitu umwangalie mtu alafu ndio uangalie hivi kwamba ni uhakika labda nimwangalie mtu ili labda naye aone. Kurudi hivi sione kitu. Nikapigwa na bumbuazi.
utakuwa na uoga?
Ni uoga yani, I say. Nikasema mbona inakuwa hivi? Yani hapo nilikuwa na hofu. Lakini kwa baadaye yangu ananiambia, tuanze kuvuta, tumevuta tukawa tumepata mzigo, tukaweka ndani, tukaanza kurudi.
Kwa hiyo wewe ulikuwa ukiona vitu vya ajabu siku hiyo mnapata
Tunapata vitu. Yani tunapata samaki wengi, yani nikiona vitu, yani nikiona vitu vile na tunapata.
vyema.
Basi ango basi alifurahi sana. Alifurahi sana kutembea na mimi. Tumeenda siku moja, tumeenda muda kama ya saa 10. Saa 10 ile muda kama saa 10 pamesha kucha.
Je,
Alfajiri ile. Mimi naona kama pamesha kucha, lakini sasa ilikuwa kama tulipokuwa tunaenda. Tumeenda. Aisee, ulitokea upepo mkali sana.
tena
Yaani zaidi, yani sijawahi kuona ule upepo. Yaani hata kule nyuma sijawahi kuona ule upepo. Lakini kwa mbele kwa kuna boti.
boti
Boti wao walikuwa wanatumia ile boti, lakini ilikuwa wanatumia ile kama mtumbwi. Ule mtumbwi ule mtumbwi unakuwa kana kama boti yenyewe, lakini ya kutumia kwa mkono. Umeelewa? Basi sisi si mtumbwi wetu, mashine ilikuwa ni nani ya ni mashine, mtumbwi wa mashine. Basi ilikuwa sijapunguza mwendo. Kwa kuna mshangao ule upepo, umeona? Basi katika ule mshangao ule upepo tukajikuta tumeshagonga ule mtumbwi wale jamaa.
walikuwa ngapi?
Wale watu walikuwa mle, walikuwa watu wanne. Sisi tukiwa watu huko, tukiwa watu si wawili kwenye mtumbwi wetu. I say ukawa umepigwa, yani ukawa umepinduka, mtumbwi wako umeingia kwenye maji, ukaingia maji yakajaa, wao hawaonekani. Yaani tunaona tu juu vitu ambavyo walikuwa nayo makaveo manini yamepitia hapo hapo yako juu. Sisi na wewe tuko wewe kutamaki, mashine yetu haina mwelekeo mzuri. Sasa mimi sina uzoefu wa kuogelea. Anko ndo akawa ameshikia, yeye ndo akawa kama vile kukishikilia chombo sasa kisipoteze mwelekeo.
Anashika mashine.
Ashika mashine. Nikiwa kwenye mshangao, anko ananiambia usipige kelele, usipige kelele, usipige kelele. Aisee, nianza kuomba Mungu pale. Lakini wale watu wamepotea pale, hatuwaoni, tunaona tu kile kimtumbwi kinaelea kwa juu.
Nataka kujua kwa nini mjomba alikwambia usiseme,
Mjomba hicho kiongea kwamba usipige kelele, usipige kelele, usipige kelele hapa. Nitakwambia usipige kelele mpaka tutakapotofanya, tutakapotoka hapa. Umeona? Nikawa nimepigwa na butwa, sikuongea kitu pale. Pale tumetoka pale, wale watu tuliwaacha pale bana.
ila walikuwa hawaoni.
Hawaonekani. Lakini mazingira pale tulitoka, wale tukawa tumepotezana nao pale. Tukawa tumetoka tumeondoka. Tumeondoka tukawa tumekuja nchi kavu huku. Tumekuja nchi kavu, I say, Hatua ya kwanza tu nilipofika pale nchi kavu, sikukaa, nikawa nimekimbia mpaka nyumbani, nikawa nimeenda kulala. Nilifika mke wangu ananisemesha, yani siongei. Yani nilisinzia, ilikuwa ni majira ya saa 1 asubuhi. Na ilikuwa saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 12 jioni ndo naamka. Yani nimechoka. Nimechoka hatari. Hapo simu ya mjomba inaita. Ya kwanza amepiga sipokei, ya pili pokea, ya tatu mke wangu akawa mbona upokee simu? Mjomba sana anapiga simu, mjomba anakupigia simu upokee. Kama amepokea simu, halo huyu hapa, kama nipa simu. Mbona upokee simu? Nikamwambia nilikuwa nimelala. Najisikia uchovu. Akaniambia mjomba akawa mkali, sema sitaki bana, sitaki bana. Njoo haraka hapa. Nikawa nimeenda. Kufika kwa mjomba kule, tukawa tumekula, tukajiandaa, tukapika chakula pale tukala. Maana hata kama nilikuwa umekula nyumbani, lazima ukifika pale kambini lazima ule. Mle kwanza ndio muende. Tumekula pale, tukaenda. Sehemu moja inaitwa Msenzankulu. Maana yake hiyo sehemu, maana yake inaitwa yani kwa maana yake yani kwa maana ya Kikerewe inaitwa yani wanasema kwamba ni baba mkubwa. Hiyo sehemu anko alivyonisimulia, hiyo sehemu ina, kabla tujaenda aliniambia kwamba hiyo sehemu unapoenda usiende umekula nyama, umekula maziwa. Sasa hiyo siku basi, kwa maana anko aliniambia ni muda, hiyo siku tumeenda tulikuwa na watu ambao walikuwa wameshawaweka wawili wa kutusaidia kwenye kazi. Tumefika kule wale watu, kumbe yule jamaa alikuwa na maziwa bana. Tunafahamu watu wa mjini. Alitoka na maziwa. Alikuwa na maziwa kwenye chupa ya Dasani. Tumefika pale, tumefika kama muda wa saa 7 hivi. Tumeshagoa nanga, tumeshashusha manyavu yetu, maana samaki tunafahamu masuala ya samaki ni mchana. Tumekaa pale, yule jamaa kanywa yale maziwa. Tumekaa kimya tu, kanywa yale maziwa. Tunamwangalia tu, kamaliza pale, akaanza kuoga, maana pale nikakisiwa. Tunamaliza pale, yule jamaa tunamuona, tulimuona tukashuka chini.
Ghafla.
Akashuka tu chini mazima, akapotea pale kwenye maji. Tufanyaje sasa pale? Wenyeji wa kuogelea hatuna, uzoefu hatuna. Tukabaki tunashangaa. Yaani mtu alijipaka mafuta kamaliza, yeye anavaa tu nguo akadondoka kwenye maji pale. Kwenye maji akapotea.
Ndio yule alikuwa na maziwa.
Alikuwa na amemeza na kula na kunywa yale maziwa. Ndio kameza pale kujisafisha mwili pale, kajipaka mafuta, yuko smart sasa. Mara kadondoka tu kwa ghafla. Pu chini. Mtu akawa amepotea pale. Kupotea huku na huku na huku, kila mtu ikabaki sasa pale kukimbia sasa. Kwa sababu mtu amepotea afu hata kuibuka hamna, ikabidi kukimbia. Ndani ya siku 3 ndio mtu akaja alionekana kwenye visiwa vya Bezi. Ikabidi ndo wakapiga simu, bana kuna mtu wenu yuko huku bana. Kawa amepigiwa ndugu zake waje wakamchukua. Haisa, niliogopa sana. Niliogopa sana kitu tulipata samaki. Tukawa tumepata samaki tukawa tumerudi mjini. Rudi mjini. Tumerudi hapo kisiwani kwetu. Tukawa tumeuza samaki, karudi mimi kwa mke wangu hapo. Nirudi nyumbani kwenye familia yangu, nimekaa nikamwelezea mke wangu, mke wangu alisononeka sana. Mke wangu akasema jikaze hivyo hivyo. Sasa kulingana na matukio yale mimi nikawa naogopa. Nikasema sasa nifanyeje? Nifanye kazi gani nzuri? Lakini hivyo hivyo nikajikaza. Ikawa tumeenda hapo ikawa 2022. 2022 tumeendelea na kazi hivyo hivyo. Siku moja tumeenda ni muda wa saa 6 mchana.
Kashangaa mbele yetu alitokea binadamu, tuseme kama ni mfu, mtu aliyekufa kasimama, hali kama vile mtu aliyefariki alafu kasimama. Nilipigwa na mshangao sana. Tulipigwa na butwaa wote kwanza.
Mlikuwa wapi?
Tulikuwa kwenye boti hapo. Yule mtu akatokezea ndani ya maji. Kasimama. Alafu ni mfu. Kasimama. Nikashangaa, nikapigwa na butwaa. Kwani nilikaa chini. Baada ya hapo yule mtu alinama kwa kifudifudi mpaka chini. Yule mtu tulivyoanza kupiga mashine ilivyowashwa ikaanza kutembea, yule mtu alitufuata mpaka nchi kavu. Mpaka nchi kavu huko. Tulifika nchi kavu, maana ilikuwa ni sehemu nyingine. Hiyo ni sehemu ilikuwa ni kakisiwa kingine au kakisiwa kanaitwa kakisiwa Kabezi. Ilibidi tukamwacha pale kwa sababu ilikuwa sisi mahali yetu. Tukabidi tukamwacha pale. Tukawa tumemtelekeza pale. Tukaondoka. Tukaenda kuna kakisiwa kimoja kinaitwa Bulungu. Hapo Bulungu kuna wale watu wa Ukerewe wanaweza wakawa wananipata vizuri. Tukafika hapo Bulungu pale kuna majiwe matatu. Au majiwe matatu yani yana majina. Yani ni baba, bibi na wijukuu. Yani pale ina maana kwa wale ambao wenye shida, mfano kama wavuvi kama sisi, kwa tunaomba pale. Tunaomba kama mfano mtu azai, anapita pale anaomba. Kuna yale mawe. Sasa siku moja mimi nilimtoroka angu. Kwa sababu nilikuwa napasikia pale. Alafu tukiwa tumegoa nanga, ina maana tulikuwa tumekaa tu pale na unazunguka zunguka. Umeona? Nikawa nimemtoroka angu, nikawa nimeenda pale. Kufika pale bana, aisee, alitokea bibi kizee mmoja ambaye yani yuko tofauti. Hiyo ni majira ya saa 8 mchana. Akasema huku natafuta nini?
Alikuwaje?
Alikuwa amevaa kilemba cheusi, miguuni alikuwa hajavaa kitu chochote. Alafu kiunoni amejifunga nguo nyekundu. Akaniambia huku umefuata nini? Nani kakuruhusu kufika hapa? Nilitetemeka sana. Nani kakuruhusu kufika hapa? Nani kakuruhusu? Akarudia mara tatu. Hey, nikashangaa sana. Kwanza nilipigwa bumbuazi, nikaishiwa nguvu. Nani kakuruhusu kufika hapa? Sikumjibu chochote. Na iwe mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Alicheka ile kidharau. Unafahamu ile mtu alicheka kidharau alafu akapotea. Yaani ile maana nilipigwa bumbuazi ile na inama na inuka hivi. Nashangaa mtu simuoni kwenye ile jiwe. Aisee, nilikimbia. Nikimbia kurudi kwenye mtumbwi. Nikafika pale sikuwaelezea, nikakaa kimya. Waliuliza uko umeenda wapi? Ah, kama nilikuwa nazunguka zunguka huko, nilikuwa najua mmeshaondoka. Mmeshakuwa nanga. Sio nazunguka zunguka bandari, maeneo hatarishi sana. Nikakaa kimya. Sasa niliogopa sana. Nikaja yani moyo wangu yani unaogopa, yani unaogopa. Mbona yule bibi kaniambia hivi? Mbona umekuja huku? Alafu akanirudia mara tatu, usipende sana kuja maeneo yetu. Usirudie, usirudie, usirudie. Alafu kile kicheko akacheka akapotea. Nikasema nifanyaje hapa?
Wenzako uliwaambia?
Sikuambia maana niliogopa, niliogopa kwa sababu kwenye kazi nilikuwa na mkubwa wangu ambaye ni anko, nikiongea niendelea, tuendelea hivyo hivyo, tukawa tumerudi, tukaendelea na kazi. Siku moja hivyo hivyo tumeenda kwenye maji. Aisee, siku moja Tulikuwa kwenye maji, tulikuwa tunaenda, tumetembea tumetembea tumetembea, tumezunguka tumezunguka, mara nikaangalia mbele, nikaona trekta imesimama ndani ya maji. Nikakaa kimya, kumbe na wenzangu wameona. Nikaona sasa hapa nilikuwa bwana changamoto bwana, trekta iko kwenye maji humu, kulikoni? Sasa nikawa tunazunguka tunazunguka, tumesharusha tumeshagua nani nyavu zetu sasa, na utegaji wetu sasa wa samaki.
Mm. Mhm.
Tulipata hiyo siku samaki wengi sana, tulivyoona hiyo trekta, samaki wengi sana. Sasa tumeendelea hivyo hivyo, tumeendelea hivyo hivyo na kazi, tumeendelea na kazi. Siku moja tumezunguka maeneo ya Ukara huko, ulitokea msoke. Nikiongelea msoke, yani inakuwa ni mfano wa kimbunga
Mhm.
kilivyopiga, kilipiga yani yale maji yale maji ya kwenye kisiwa pale, niliona kilivyopiga yale maji yalipaa kwenda juu, yani tukapata na dhuruba kubwa sana. Mtumbwi wetu ukawa umepinduka. Katika kupinduka pale tulikuwa watu sita, tukapoteana. Hao watu wawili wakawa wamepotea, hao watu wanne sasa tumebaki pale kwenye ule mtumbwi. Tumekaa tumekaa tumekaa,
Wakiwa wamekaaje, wameushikilia tu au?
tulikuwa tumeshikilia ule mtumbwi, tumeshikilia ule mtumbwi, tumekaa pale masaa sita, masaa sita.
Mhm.
Kile kimbunga kilivyopita, kile kimsoke, yani tulipoteana pale, hakuna wa kuongea, ni kimya.
Mhm.
Tumekaa pale tukimwomba Mungu, tumekaa, Mungu isa, Mungu saidia. Ikatokea boti ikawa imetupa msaada pale kuturudisha kambini. Tumerudi pale, sasa nikaona kazi ngumu sana bwana, kazi imekuwa ngumu sana. Aisee, ile siku sikuenda nyumbani, anko alinizuia. Nikawa tumekaa pale na anko, ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku,
Mhm.
majira ya saa 3 tukaingia kulala. Majira ya saa 5 usiku akaja anko akaanza kuniambia, anko mimi akaanza kuniambia sasa, anko, mimi nimekaa hapa visiwani muda mrefu, muda mwingi sana, sijawahi kupata majanga kama haya nilipoanza kuvua na wewe, sijawahi kupata majanga kama haya.
Mhm.
Ni kwa nini? Ni kwa nini basi haya majanga yanajitokeza nilipoanza kuvua na wewe?
Mhm.
Anko, inabidi tuangalie nyuma ya pazia. Nikamuuliza, anko, nyuma ya pazia ndo nini? Maana mimi nilikuwa nimetokea mjini.
Mm.
Akasema, anko, inabidi nikupeleke kwa mganga.
Mhm.
Umeona bana?
Mhm.
Aisee, alivyoniambia kwa mganga nikawa nimeguna. Akaniambia, unaguna nini? Haya ni maisha. Akabidi awe mkali pale. Haya ni maisha. Wewe unadhani tutafanya nini? Wewe unadhani tutafanya nini?
Mm.
Inabidi tuende nyuma ya pazia tuangalie nini kinachosababisha.
Okay.
Maana mikasa kutokea nimeanza kuvua na samaki imekuwa ni mikasa mingi. Mimi ni mvuvi wa muda mrefu. Haya majanga hajawahi kunipata mimi.
Mhm.
Nimevua muda mrefu sana. Mara watu wanapotea, watu wanafanyaje? Hebu wangu twende nyuma ya pazia tukaangalie.
Mhm.
Anko alinibembeleza sana. Alinibembeleza. Hatua ya mwisho nikaona sasa ngoja nikubali twende.
Mhm.
Na Nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi asubuhi, tukapika, tunafahamu masuala ya kambini, tukawa tumepika pale vile, tukala tukaoga, fika muda wa saa 7 tukaanza kwenda. Tulikuwa tulitumia mtumbwi kwenda, tulitumia mtumbwi wa watu wengine, sio mtumbwi wetu tena. Tukawa tumeenda kule, tumeenda ni sehemu ya Ukara huko.